Fuse Camera Masterclass. Tuliongelea megapixel, pixels na umuhimu wake na uchambuzi wake, na tukasema kwamba pixel au megapixel sio kitu pekee ambacho ni cha umuhimu kwa ajili ya performance au output bora ya picha na video. Sasa hivi tunaongelea sensor. Sasa ili uelewe sensor na kazi yake, picha kwa Kiingereza inaitwa photograph. Photo ni neno la Kilatini ambalo linamaanisha mwanga. Kwa hiyo photograph ni kwamba inapokea mwanga alafu ndio inatengeneza ile picha. Zamani walikuwa wanatumia kamera za kawaida, kulikuwa kuna film. Kwa hiyo shutter inaruhusu mwanga unakuja unapiga kwenye ile film ambayo ilikuwa ni negative, inatengeneza picha. Lakini sasa hivi hakuna tena negative. Sasa hivi kuna sensor. Sensor ndio kifaa ambacho kinapokea ule mwanga na kutengeneza picha. Inageuza ule mwanga au inatafsiri ule mwanga kuja kuwa picha. Hiyo ndo sensor. Na size ya sensor ni muhimu sana. Kadri size ya sensor inavyozidi kuwa kubwa, inazidi kuruhusu mwanga mwingi upite, na kadri ya mwanga unavyopita mwingi, then quality ya picha inaongezeka. Ubora wa picha unazidi kuwa zaidi. Na especially kwenye simu, ukubwa wa sensa ya kamera ya simu ni muhimu sana. By nature, kwa asili, kutokana na size, form factor ya simu, haina uwezo wa kuweka lensi kubwa sana. Kwa hiyo kadri ya lensi ya simu inavyozidi kuwa kubwa, inazidi kuwa bora. Na ili uelewe, tuangalia picha hii. Hapa ni camera sensor comparison. Smartphone compact camera. Simu kamera yake, sensa yake ndio hii hapa ya kushoto ambayo unaiona ni ndogo kabisa. Alafu inafuatiwa 1 inch type, ndo sensa inayofuatia kwa ukubwa ambayo ni inchi 1. Then inafuatia macro 4/3, then inafuatia APS-C, then inafuatia full frame, then inafuatia medium format. Kwa hiyo utakuja kuona tofauti ya size za sensor na size ya sensor ya kamera ya simu ilivyo ndogo, kwa maana kwamba ukubwa wa sensa ni muhimu kiasi gani kwenye sensa za kamera ya simu. Na kipimo cha sensa huwa kinapimwa kwa inch, na mara nyingi utakuta kwenye fraction. So hapa ukiangalia kuna 50 megapixel f16 23 mm wide, alafu inakuja hapa 1 over 1.12. Sasa hiyo ndo size ya sensor. Na currently the biggest sensor ambayo iko kwenye simu ni 1 inch. Na size hii ni ya kiumbo, physical size. Japo baadhi ya manufacturers wana vipimo vyao tofauti, lakini standard ni size physical na inapimwa kwa inch. Baadhi ya simu ambao wana 1 inch kuna Sony, kuna Samsung, kuna Xiaomi na baadhi ya simu zingine chache ambazo zinatumia 1 inch sensor. Na umuhimu wa ukubwa hii, kadri ya sensor inavyozidi kuwa kubwa, ina capture pixel zilizo kubwa. Kwenye megapixel tuliongelea kwamba pixel ina size ndogo na kubwa. Kwa hiyo kadri ya sensor inavyozidi kuwa kubwa na pixel inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo kigezo kingine cha muhimu kwenye kamera za kwenye, especially za kwenye simu, ni sensor size, na huwa iko kwenye fraction. Ingia kwenye simu yako, angalia specification zake, utakuta. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachokutana nacho huwa ni megapixel ambayo tushaiongelea, then inakuja kwenye sensor size. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, on my YouTube channel DJ Smart 255. Social media zote au platform zote natumia DJ Smart 255.
DJ Smart.
Una swali lolote, tukutane kwenye comment section. This is Fuse Camera Masterclass. It's your techie DJ Smart 255.